Unaweza na kuwa na hama, kuna bidhaa fulani hapo scissors, yani ya kukata ile kufuli.
Okay.
Kuna hiyo ya kukata kufuli, kuna zingine za kung'oa, kuna ingine ya kung'oa lock. Unachapa hiyo lock inang'ooka, unaivunja. Bidhaa ni mingi. Mara kwanza, shughuli ya kwanza nilipiganga kwa plot fulani. Na hiyo plot ni ile yenye ilikuwanga ya best yangu, so mimi nilikuwa naenda tu kutembea huko, sawa. Na best yangu hapo anajua nilikuwa naenda kufanya juu tulikuwa tunapatananga tu tunaenda tuna set ya juangi rada na mtolea rada nini nini. Kumbe hakuwa anajua rada, mimi nasomanga tu rada ya hiyo plot yao. So mimi vile niliendanga, kuna huyu ni wake. Ni wake nilikuwa napitia kwa hiyo nyumba yenyewe. Unajua tu kusurvey, unaona nyumba ina mali vizuri, mwenyewe ashindangi area, mwenyewe yani anakuanga busy kazi mara mingi. So siku moja ndo niliamanga, ilikuwanga Saturday. Saturday usiku around kitu saa 6 hivi, saa 6:30 ndo nilitokeanga, nikatokeanga na tools zangu nikaendanga. Sasa beste, unajua beste alikuwa ameniaminianga ni hiyo area. So venye nilifikanga hiyo area, watu hiyo area walikuwa wamejua huyu ni yule beste ya ule. So mimi niliendanga nikafanya shughuli yangu 1 2 1 2, nikatokanga tu na vitu dogo wadogo, nikazipeleka moja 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 mpaka nikaipeshanga zote. Hao wakashuka na hiyo njia kwa maji wakamaliza hadi hivyo nini, walikuja kushikiwa hapo pale Mole pale kwa railway station.
Kwa hivyo kwa hii nduthi mlikuwa mnaepa mko mtu ngapi?
Tulikuwa mtu tatu.
So wewe ukashuka.
Mi nilishuka nikaambiaje best juu yeye ndo alikuwa na simu. Mi nikamwambiaje, wewe enda kwa broker tutapatana huko mbele ma area. Juu hii simu nayo tumefuatwa na watu wengi, niendeni hivyo, mimi niingiingiaje? Najichaki hivyo. Mimi sijui kama wao walienda kivyao. So mi after nimefika my area ndo nasikia kuna majamaa fulani wameshikiwa pale hivyo Mole na wamefanywa mbaya hadi sijui ni kina nani hao. So mi ile kwenda confirm hivi ndo nikapatanga kumbe ni ule best ya mine mwenye alikuwa na hiyo simu. Ndo nikapatanga sina hapo hivyo watu wamechrome, nikaona hadi siwezi kaa hapo. Ndio tu ni mido wingi. Mmoja tulikuwa Alikuwa amepigango, alichomangwa nayo pikipiki.
So walikuwa wamefanywa nini pale kwa simu? Okay, karibu bro. Habari ya leo?
Niko poa, niko fiti.
Ehe. Kuna kangeba fulani naona umevaa hapa. Haka kanaitwa aje bro?
Aka nikachawalai aka hivi, nikadeni aka hivi.
Chawalai.
Si wajua leo ni siku gani? Leo ni Friday.
Wewe ni Muislamu?
Leo ni siku ya mosque leo.
Oh, wewe ni Muislamu eh? Okay. Umezaliwa Muislamu ama ulisilimu?
Ni ile nilisilimu. Niliamua yani after crime niliona acha ni slim juu niliona hii dini iko sawa. Yani hao wanafuata dini kivizuri. Na kijamii wamekaa kipoa, nikaona acha nifuate hii dini juu hii dini iko fine.
Oh, iko fiti eh?
Yeah.
Oh, shukran sana bro. So nikucheki pia hapo hivyo naona kuna kiatu umevaa. Hii ni gani bro?
Hizi ni viatu za si unajua masaa mbaya yani huwezi shikwa yani murife murife.
Eh, eh,
Hizi ni viatu yani hadi ukatokea tu ngori yani wewe uko on toes, huwezi shikwa, au sio?
au sio?
Kweli.
Shukran sana. So wacha nikaribu. So bro, after kuslim jina ya Kiislamu unaitwa nani?
Naitwa Sule Suleiman.
Sule, Suleiman, Sule.
Suleiman.
Okay.
Suleiman.
Na before Sule ulikuwa unaitwa nani?
Nilikuwa naitwa Muremi.
Murimi.
Muremi.
Na hii ingine yenye tunapangwa na wazungu ulikuwa unaitwa nani?
Sasa ndio Dominic.
Oh, Dominic.
Dominic.
Oh, sasa wewe ni Sule, au sio?
Suleiman. Si.
Alafu Waislamu kuna kitu fulani huwa inatoka hapa hivi mbele kulingana na venye mtu anaswali. Eh?
Kwa hiyo unajua mimi ndo nimekuja kuingilia tu dini, ndo hiyo mambo na nasoma tu pole dogo pole pole.
Ehe. Ndogo ya ndogo.
Dogo ya dogo tu, hakuna haraka.
Ah, shukran. Safi sana up to there. Anyway, wacha tukaribishe mtazamaji alafu tuende na story yetu. Anyway, kwa mtazamaji karibu kwenye XPLAINED+254, mahali ambapo tunakuletea story. Story zetu ni za kuonya, kutahadharisha na pia kuelimisha. Leo nimetembea mtaa, nimepatana na boy anasema anaitwa Sule. Sule ako na story anataka kushare na sisi. Tutampatia tu time tusikie na tuna hope story yake itakuwa life changing kwa mtu hapo nje. Kumbuka hapa ni XPLAINED+254, where we bring you stories zenye ni za kutahadharisha, kuelimisha na pia kuonya. So If you are new here, kindly make sure umesubscribe, like, comment na kushare tukiingia kwa story yetu. Anyway, bila kupoteza wakati, wacha tuingie kwa story yetu. So bro, unazaliwa wapi? Chuo unajipata wapi? Na after kuzaliwa unaitwa nani bro?
Mimi ni mzaliwa wa hapa Dando. Nimekaa hapa hivi Dando like phase 2, hapa Dandora phase 2. Mzaliwa hapa. Nimekaa around hii area hapa highway. Nimekaa like nimekaa huku sana. Juu nikiwa huku nimekuwa huku tangu mdogo, yani nimeona hadi nimepoteza marafiki wengi sana wenye tumekuwa tukiishi nao hapa hivi Dando. Nimeona mandugu wangu wengi wameuliwa.
Okay.
Nimeona bado wengine wamepoteza mienendo zao. Bado niko na hiyo si fine. So mi nimezaliwa hapa Dando phase 2, nimelelewa hapa, nimesomea Green huko Dandora phase 1. After kumaliza nimesomea Green mpaka kuanzia class 1 mpaka 8, kamaliza huko ndo nikaendanga high school hapa hivi Murang'a. Kwa Murang'a mambo ikaenda hivi hivi, ndo nikaachanga shule huko nikakuja kusomea day school hapa Kinyago.
So shule, so bro, kwanza acha tujue kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Dominic.
Dominic. Na mtaani uko na jina ya mtaa? Nasikia lazima ukuwe na zile ma AKA.
Mtaani wananiitanga Kadomi Mgaza.
Kadomi Mgaza.
Ule mwenye.
Okay. So shule hapa ni wapi yenye ulikuwa unasomea ndio unaacha form 2?
Shule nimesomea kutoka form 1 mpaka form 2 nimesomea boarding school huko Murang'a.
Okay.
Ndo form 2 hiyo Makuyu Boys.
Inaitwaje? Okay.
Ndo sasa form 2 tuliexpeliwangwa after tulipiganga prefect wetu juu ya kosa tu kusikizana mambo kadhaa hivi. Ndo principal akamwanga akatufukuza akatuchuja. Sasa ikakuanga nimekuja huku mtaa, mokoro akasema siwezi kaa mtaa hivyo. Mokoro akasema lazima niendelee na chuo. Although mimi yani hiyo story ya chuo iko imeniingianga hivyo sana. Juu nilikuwa naonanga yani ni kama kuna ile kuna design inanikula, yani sijui ni hizo vitu nilikuwa nimeingililia. Yani zilikuwa zinafanya naona shule inanipotezea tu wakati. So after kutoka kuexpeliwa huko form 2 nikakujanga hapa Kinyago. Hapa kwa maji. Nimesomea hapo toka hiyo form 2 nilimaliza sasa third term huko na nikasoma hadi form 4 huko nikamalizia hapo Kinyago.
Okay. So Kinyago, umetoka form 2 unakuja sasa unamalizia Kinyago.
Yeah.
So pale prefect, unajua kuna prefect wengi, kuna prefect wa Daro, wa Dom, kuna ma prefect, kuna wa nini wa dining hall. So huu prefect mnagonga alikuwa wa?
So huyu prefect alikuwanga yani ni wa entertainment.
Oh, okay.
So ni ile si tuko wakati wa entertainment, ni ile unajua alichokoza mmoja wetu. Sasa juu si tuko zile mastim ya ile madawa, tukaona juu amechokoza mmoja wetu ni kama amechokoza si wo, tukamwanga ni usiku tunamfanya hivyo. Na hivyo ndo kuliendanga tukampiganga na tukaexpel wangu.
Okay. So bro, umeshatoka pale, umekuja umefika Kinyago, umekuja umeendelea chuo hapo umemaliza. So hapa hivi mtaani story inaanzia wapi mpaka mimi na wewe leo tunajipata tumeketi chini tunabonga?
So after nimemaliza hapa nilikuja hapa hivi nje. Actually tulikuwa hadi na mabeste wangu wenye tumesoma nao. Kajaribu kupiga hustle hustle hivi kiasi, niko na hadi hustle ingiani. Nimefanya hadi kazi ya begi hiyo kuokota takataka. Hakuna shughuli sijafanya, nafanya hadi shughuli ya mjengo. Fanya shughuli mingi. So venye mimi nilimaliza hivi shule bado nilikuwa na mahitaji juu bado tulikuwa tumedhikidhana na Moroko. Unajua Mokoro bado alikuwa na ngori yangu ya hizo kutumia hizo mavitu hizo madawa nini. Sasa unaona bado mimi nilikuwa nahitaji pesa ya kuhangaikia hiyo mihadarati na bado pesa ya kujitimu. So mimi ndo ambapo nilionanga pale tuwasumbuana na madha. Nikaonanga acha niondokee madha nikae tu kivyangu ndio enyewe nijipange. So kaa kivyangu niko na bado niko na mahitaji mingi, nafaa nalipa nyumba, nafaa nakula, bado nafaa najitafutia, nafaa navaa. So hapo ndo nilionanga kupiga hustle hivi ingiani. Tukapatana na beste yangu pale tu mtaani, tulikuwa tunakaanga na wao hivi kwa Dimanga, kulikuwa na base yetu pale. Nikaonyesha jo beste yangu mambo haiendi fine.
Kuna venye design niko karibu kufungiwa hadi keja, landi tunadhikidhana na yeye, ananidhikidha huko, nikamuonesha bado niko na madeni za watu zinanipeleka. So mi actually tu kwanza best ya mine alinishow juu yeye nilikuwa namuona yeye ako fine fine, lakini hakuwa ameniambianga ni shughuli gani anafanyanga. Akaniambianga haya, twende hivi, twende hivi, piga hivi chochote nikuoneshe rada. So mi namfuata, mi najua tumeenda kupiga ni labda ni shughuli tunaenda kufanya nini nini na hivi. So mi at first tuenda, so mi sikujua shughuli yenye alikuwa anapiga. Aliniambia tutatokea masaa fulani na fulani jioni, wakati fulani tutaenda hii, tutaenda hivyo. So mi nikategea, ndo jioni hiyo masaa alikuwa ameniambia, nikatokeanga. Akaniambianga kuna shughuli fulani nataka tuende tupige hapa, tuende tuifanye. Tukaendanga hivyo, ilikuwanga hapa hivi Komarock. Kulikuwanga na ploti fulani hapo, ndo tulikuwa tumeenda huko masaa jioni hapo, giza ikienda kuingia, ndo tukatokeanga hivyo. Aliniambianga kiingia kuna vitu fulani ameacha huku ndani, ndo anaenda kutoa. Sasa mimi sikuwa najua ni koto anapiga.
Okay.
So mimi nilikuwa nimetegea hapo hivyo nje, nilikuwa hadi na wagon. Mimi ndo wameniachia wagon ya nini nini nini. So mi niliona tu watu wanatokea wakiweka vitu hapo, ndo tukaendanga tukapeleka vitu, tukapeleka hadi kwa broker zikanunuliwa. Ndo kiasi nikauliza best ya mine, kwani hiyo ni shughuli gani? Best ya mine akanichoresheanga hiyo ni shughuli hainanga risk mingi, bado risk sana na masansi mamblina ngori tu ni usishikwe, wewe unacheza kisave kivyako, unacheza tu yani unacheza low. Akaniambianga shughuli kama ukitaka kupiga msipige mkiwa mwongozano, shughuli kama hiyo inatakanga mtu tatu ama mtu mbili, lakini si sana. So mi nikaonanga hiyo shughuli iko fine, nikaonanga na do imeingiza fine. Bidhaa do ya kwanza iliingizanga fine juu actually nakumbukanga hiyo do best ya mine aliniambianga juu naona uko na ngori fulani, shika kwanza hii endo ulipekeja, alafu ingine tutaongea. So mimi nikachukuanga hiyo do nikaenda nikalipa keji, nikamaliza tudeni nilikuwa nayo tu hapo hivyo, nikaonanga ah, hiyo shughuli iko fine.
Inaweza kuwa ni kado ngapi hivi alikujenga hiyo time?
So at that time mimi alinijenga thao 5.
Oh, thao 5.
Thao 5.
So ukaenda uka
Thao 5 nikaenda nikalipa nyumba, nikamalizana na landlord, nikaondokeanga mashida, nikamaliza tudeni deni, ndo nikaonanga ai, kwanza hiyo shughuli imenitoa mbali, ilikuwa imenitoa kwa ngori man, nikaonanga iko fine.
Ndio.
So after hapo ndo ama ndugu wa mine walinichoreshanga hiyo uradi, akaniambianga hiyo uradi itakangi muongozano, na bado ukiingia hiyo shughuli unafaa unakuwa umejipin tools zako, bado hiyo area yenye unaenda kufanya hiyo ngori unafaa unakuwa umesurvey hiyo area huku unajua si watu wengi. Akanichoresha nini kadhaa nini kadhaa. So time ikigo tulikuwa tunaendanga na wao, napiga shughuli kadhaa shughuli kadhaa, venye iliendanga hivyo hadi ikabakingi mimi siingiangi na wao. Sasa mimi nilikuwa naingia kivyangu.
So wakati anakupeleka na rada nakwambia hii shughuli itakangi mwongozano, na wakati unaingia inataka uko umejipini matools zako. Matools zenye unajipini matools kama zipi?
Tools unaweza na kuwa na hama, kuna bidhaa fulani hapo scissors, yani ya kukata ile kufuli.
Okay.
Kuna hiyo ya kukata kufuli, kuna zingine za kung'oa, kuna ingine ya kung'oa lock, unachapa hiyo lock inang'ooka, unaivunja. Bidhaa ni mingi.
Okay. Na hizi bidhaa unazitoa wapi?
Hizi bidhaa ni yani bidhaa yani unaweza access virahisi. Mingi mingi tulikuwa na tunatoa hadi kwa hardware, unaweza enda ununue.
Oh, okay.
Kama unanunua hadi hama ama unaweza hadi nunua hizi bidhaa mingi tulikuwa tunazitoa tu kwa huku huku tu kwa hardware tu ama hadi kwa orodha.
Okay. So ehe, ushafika mpaka umeanza kuenda peke yako ehe.
So mi after vile nilikuwa nimeanza kuingililia huko kupiga koto kupiga koto, nilikuwa nimeendelea tu fine juu wenyewe nilikuwa nimepiganga plot. Mara kwanza shughuli ya kwanza nilipiganga kwa plot fulani, na hiyo plot ni ile yenye ilikuwa ya best yangu, so mi nilikuwa naenda tu kutembea huko sawa na best yangu hapo, najua nilikuwa naenda kufanya juu tulikuwa tunapatananga tu tunaenda tuna set ya juangi rada na mtolea rada nini nini, kumbe hakuwa anajua rada, mimi nasomanga tu rada ya hiyo plot yao. So mi vile niliendanga, kuna huyu neighbor wake nilikuwa napitia kwa hiyo nyumba yenyewe, naona Unajua tu kusurvey, unaona nyumba ina mali vizuri, mwenyewe ashindangi area, mwenyewe yani anakuanga busy kazi mara mingi. So siku moja ndo niliamanga, ilikuanga Saturday usiku around kitu saa 6 hivi, saa 6:30 ndo nilitokeanga, nikatokeanga na tools zangu nikaendanga. Sasa beste, unajua beste alikuwa ameniaminianga ni hiyo area. So venye nilifikanga hiyo area, watu hiyo area walikuwa na nini, walikuwa wamejua huyu ni ule beste ya ule anatembeanga naye. So mimi niliendanga nikafanya shughuli yangu 1 2 1 2, nikatokanga tu na vitu dogo wadogo, nikazipelekanga moja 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 mpaka nikaipeshanga zote. So venye nilipiganga hiyo nikaondokeanga hadi best ya mine sikumuonanga, nilikawianga hivi kama mwezi ndo tukuja tena kupatana naye juu nionanga bado naweza rudi huko bado wenyewe iko tena ni ngori pande yake. So nikaonanga kabla ya kumletea hiyo ngori, acha tu niondokeanga. Sasa hapo ndo tulimalizanga hiyo, nikaenda nikapimisha hizo mali, nikapewa doo ya kwanza. Doo ya kwanza nikaenda nikasiririka hadi siwezi kwambia kwenye hiyo doo yote ilienda. Nikasiririka nayo, nikanunua luku, kakunywa, karibu mabeste huko tukasikia fine. Ikisha hivyo. So mi vile nilikuwa nimezoea hiyo shughuli, kuna siku moja nilikuwa nimeenda, niliambianga kuna beste yangu fulani nimemchanua. Nimemwambia twende hivi, kuna shughuli fulani nataka kwenda kupiga huku chini. So tuliingianga kwa apartment fulani, ilikuwa yani ya madonga hivi, tulikuwa tuwaipimisianga, kuna area fulani tulikuwa tunaenda kuvutia ngwai, ndo tulikuwa tuwapimisianga tu hapo kwa area kwa umbali tukiset. So mimi vile nilionanga tu best nikamwambianga huku kuna marada, twende hivi tuangalie masaa ingine rada kaitato. So tumeenda tumerudi na best ya mine hapo hivyo. Although sijuangi kwenye watu walitokeanga, tukiwa tu hiyo shughuli ya kupiga koto, tulionanga tu watu wametokea. Sijui ni walikonga security ama ni Mamasai. So aje si tuko kwa ile harakati ya kukimbia, best yangu aliumianga akaba au baki nyuma. Sasa ile kubaki nyuma ndo mimi nimfikie, alikuwa ashapigwa pigwa. Si ile singerudi, niliona bado mimi nikirudi nikaa najipea. Naweza rudi pia mimi niende nipigiwe hapo. So mimi nilisafisha nikakimbia, nikaenda huko juu nikamtegea tegea. Mi kusema tu kweli mi yenyewe nashukuru juu hadi ya kudedi alikuwa ameguzwa guzwa, lakini alikuwa tu fine.
Okay.
Sasa hapo ndo nikasemanga shughuli ya kupiga koto, nikachoreanga, nikaonanga hiyo shughuli ilikuwa imefanya best yangu karibu adedi, nikaonanga hiyo shughuli si fine. Ndo kutulia tulia tu hivi kiasi maeria. Ai, nikaonanga bado wenyewe bado niko juu ya dimanga na hakuna shughuli niko nayo. Sasa nikaanza kuona kuna yani snatch inaleta doi, highway robbery.
Ehe.
Nikaanza kuona mbona mimi sijaribu na mabeste wangu wote wanafanya hii kitu wako juu ya kichele au nasikia fine fine. Kuna wenye hadi wamenunua pikipiki na hiyo kazi. Mimi nikaanza kuingililia hiyo shughuli dogo wadogo. Nanga hivyo. Kwa tulikuwa tukaanza kunini, tulikuwa tuna rob hizi ma truck, hizi ma truck zenye zudeliver vitu. Kama zile ziko na machuma, tumeingia ndani ya gari ikisonga tu tunaishikia kwa bump, ikisonga tu tunaenda tukitoanga vitu tukizichapanisha.
Ehe.
Tukaendanga hivyo tukaanza kusnatch kwa gari kidogo hivi, kwa tena blanda kwa tena hiyo area yenye tulikuwa hapo hivyo kwa highway pale tunasnatchia, tulikuwa tena tumewekea nguo nini huko tunatafutangwa tunamakiwa.
Ehe.
So ile harakati ya kutafuta tafutwa, mimi kabakingi nimepotea kiasi. Juu wenyewe hiyo area tulitokanga kiasi, yani ile kuficha wetu kwa masansi. Juu masansi wakiona hiyo area sana, wanajua maboy wanafanya tu shughuli ya kuiba. Na mimi nikaondokeanga hapo nikatulia tulia tu ma area. So siku fulani tumeenda hivi na best yangu, tulikuwa na hapa hivi Koma, asiko Marok hapa nini hapa Umo, tulikuwa tumeenda na best ya mine. Sile best ya mine tumeenda hivi, tulikuwa tu mapatrol na Kasinki, tulikuwa hadi Kadere, tulikuwa mtu tatu, Kadere, mimi na best yangu. Tulikuwa tu mapatrol huko hivyo Umo, kuangalia angalia tu marada yani nini nini kidogo kidogo.
Tulikuwa kidogo best yangu akaniambiaje, nimeona kima maano sana ni simu hiyo pia. Nikamuulizaje, tuirudie ama unaonaje? Akaniambia rada ni safi, rada ni safi, naweza toka. So kulikuwa na madam fulani alikuwa ameshikilia simu hivi, alikuwa anaongea nayo kwa stage hapo hivyo.
Okay.
Si ndo tulikuwa kwa pikipiki hapo tu tunasonga songa tu dogo wadogo. So huyo madam tulikuja tukamvuka mara ya kwanza, tukaenda mbele, ndo tukifika huko mbele tukageuka tukakuja ni barabara ingine kumpimisia sasa. So si vile tulikuwa tunaenda kutoa simu, tukuja hii pande, huyo madam akiwa tu anaongea na simu, best ya mine akaivuruta, ikakuwa ni race. Sasa ni kukimbia, sasa tunafuata tunafuata tunafuata. Fika mahali ikakuwa hapana, hiyo nini imezidi sana, tulikuwa tumefuatwa sana.
So mko na nduthi na wasa wanawafuata na mguu wakikimbia.
Alikuwa anatufuata pia na manduthi, walikuwa wametufuata mbaya sana.
Okay.
So mi vile niliona tunafuatwa, mi nikaambia huyu dereva mwenye alikuwa ametubeba, nikamwambia aje, si hatuwezi endelea kunini hivi na sinkia na hii ndio inafuatwa. So tuingie choche hapo hivyo. Mi nikaambia huyu best ya mine mwenye tulikuwa na yeye, yeye ndo alikuwa na via. Mi nikamwambia aje, hivi yangu wewe fikisha kwa broker, tutapatana mbele kwa mbele, mbele kwa mbele. Mi nikaenda kivyangu, au akashuka na hiyo njia kwa maji, akamaliza hadi hivyo nini, walikuja kushikiwa hapo pale pale mall, pale kwa railway station.
Kwa hivyo kwa hii nduthi mlikuwa mnaepa mlikuwa mtu ngapi?
Tulikuwa mtu tatu.
So wewe ukashuka.
Mi nilishuka nikaambiaje best juu yeye ndo alikuwa na simu. Mi nikamwambiaje, wewe enda kwa broker, tutapatana huko mbele ma area. Juu hii simu nayo tumefuatwa na watu wengi, niendeni hivyo, mimi niingiingiaje? Mimi najichaki hivyo. Mimi sijui kama wao walienda kivyao. So mi after nimefika ma area ndo nasikia kuna majamaa fulani wameshikiwa pale hivyo mall na wamefanywa mbaya hadi sijui ni akina nani hao. So mi ile kwenda confirm hivi ndo nikapatanga kumbe ni ule best ya mine mwenye alikuwa na hiyo simu. Ndo nikapatanga simu hapo hivyo watu wamechrome, nikaona hadi siwezi kaa hapo. Unajua kitu ni miboinge. Mmoja tulikuwa alikuwa amepigangwa, alichomangwa na hiyo pikipiki, alikuwa amewekelewa pikipiki.
So walikuwa wamefanywa nini pale kwa simu?
Amepigwa, alikuwa amepigwa vibaya sana hapo hivyo, alikuwa amepasuliwa kichwa, amekatwakatwa mkono, yaani alikuwa amefanywa unyama tu. So mimi vile niliona hivyo ikunibamba na ni best tulikuwa tumesoma na yeye.
So ukijaribu kuangalia ni so waliwakimbiza mpaka wakawashika ama kulienda aje mpaka wakashikwa?
Hawa wasee kenye ilikuwa, hawa wasee walikuwa wanatufuata. Walikuwa wanatufuata tu nyuma dogo wadogo. Juu hadi venye ilikuwa walikuwa wanatufuata tu nyuma juu venye tulichukua simu walikuwa wametuona kabla hadi tujachukua hiyo simu. So ni mtu alikuwa amekaa tu pahali akatuangalia. So venye simu ilitoka ndo alianza kuchachisha, akasema ni aje maboy fulani walikuwa hiyo sinke fulani ndo ikabakingi, unajua alikuwa anasema ati tunawaharibia jina kwa hiyo stage yao nini nini. Ikabakingi sasa tumefuatwa hadi huku. Kwa maji mimi nikaambiangaje mabeste, juu mimi tuliangalianga nyuma nikaona hakuna hiyo msafara tena. Nikaambiangaje beste, nyuka sikizia nawaambiaje hata mimi nishuke nitembeange niingililie na huku mole mnitokee na huku dando, niendeni mfikishe tenje kwa broker mjue rada.
Ehe.
So ambapo mimi nimewacha tu hivi, ai jioni narudi hivi nashindwa, ai kuna watu tena wameuliwa sijui pale hivyo mole ndo mimi naenda hivi napata na kumbe ni ile jeshi tulikuwa nayo. So mimi sikukaribia hapo, nilikuwa tu naonea tu kwa umbali, lakini niliona ni ile pikipiki tulikuwa nayo.
Ehe.
So mimi after kuona hivyo nikaona venye best yangu alidedi na tulikuwa ni mtu tumesoma naye huko Kinyago. Hiyo kitu iliniumanga. Nikaona haikuwa fine.
Okay.
Nikaamua tu ni yani niliendanga kwanza niliendanga nikasonanga Moshadha. Mimi huenda nakaa huko miezi kaa mbili. Hadi Morocco kwanza Mokoro alikuwa amecomplain mingi, Mokoro alikuwa unajua Mokoro alikuwa ananiambianga tu ile kampuni unatembea nayo, kampuni unatembea nayo si poa. Unaona sasa mwenzako ameuliwa huko. Sasa wewe mwenyewe umebakia, wewe ndio kifua inakufua. Yenyewe mimi nikasikizianga venye tu Mokoro ameniambia, nikaonanga kabla tu kukaa huku mtaani na nikaa tu mtaani tuashikana tu na mageng, tuenda tunaibia tu watu. Nikaonanga hata niende ushago. So ushago nilikanga huko miezi mbili. Tulia huko nikarudingi huko hivi mtaa.
Nikapatanga kumetulia, nikapatanga ule best ya mine alifanyanga matanga yake. Kuna kuongeanga na mama yake, mama yake unajua bado alikuwa ametukulia ngori.
Ehe.
Mama yake akatuambianga yeye hadai kutuona. Sisi ndio tulifanya mtoi wake akauliwa, tulimuingisha kwa crime. So unaona mimi kitu iko iliniumanga juu yenyewe mkoro wake aliniwekeanga blame ya kijana wake amekufa juu yangu.
Alafu bro, kwa story yako, wacha nikurudishe nyuma kidogo. Hapo wakati unapiga koto, sana sana unaniambia kuna matools kadhaa. Unaniambia kuna chuma ya kupiga hiyo kufuli. Umeniambia kuna ile tool yenye inakata ile inakaa kama makasi. Alafu nasikianga pia wase wengine wanasemanga kuna kwanga na kifunguu, nasikianga wanaitanga sulei. Kuna jina tu nasikianga zinaitangwa sana sana, nimekuwa na master key hizo.
Bas. Master Key.
Sana sana wewe ulikuwa unafungua keja na nini?
Mi koto mingi zenye nimepiga, actually mi nilikuwa navunjaga kufuli.
Kuvunja ndio unatumia hii umeita nini?
Hiyo sasa hiyo lock ama hiyo nini ya kukata hiyo.
Hiyo makasi.
Ama kuna ile ingine bado unaweka katikati hiyo kufuli. Kuna fulani chuma fulani inakaanga hivi ni mbili zimeshikanishwa, unaweka kwa hiyo kufuli unaipanua hivi mara moja inavunja hizo lock zote mbili.
Oh, okay.
Unaingia pole pole. Haitoangi hadi sauti. Ni shughuli tu unaivunja tu hadi tu strain, utumie effort mingi, unaigonga tu hivi mara moja imevunjika. Umefungua umeingia.
Hii chuma yenye unasema unaingiza unapanua inavunjika, ni chuma unatengenezewa pale kwa hardware ama ni chuma hii ni tool inatumika kwa njia nyingine lakini umetumianga kuvunja nayo kufuli?
Ni tuli inatumika kwa njia nyingine, lakini sasa sisi tulikuwa tunaitumia kupiga hiyo shughuli ya kota.
Na wakati mtu anasikia kitu inaitwa mosheki, mosheki ni nini?
Mosheki. Mosheki sijui naweza kuelezea aje kwa kilugha yetu. Mosheki ni yani ni mtu wako, yani ako on, sawa.
Ehe.
Ako na kikitu.
Oh, mosheki.
Ako na mosheki.
Okay.
Sawa.
Okay.
Ako on. Yani mtu anaweza kubakisha.
Okay. Na nilikuwa nasikia kwa show yangu ingine wasee wanasema kuna tool inatumiwa kuvunja nyumba inaitwa mosheki. Oh, kwa hivyo inategemea na mtaa na nini.
Kuna unajua unaweza pata labda yeye anatumia tool yake. Si nakwambia kila mtu alikuwa na tools zake. Lazima uko na tools ukienda kupiga hiyo shughuli. So mi tools zenye natumia, unaweza pata labda ule ako na zake different. Yenye labda pia amejicustomizia ako na tool fulani ya kupiga shughuli fulani.
So unasema hii chuma ya kupanua kufuli haitaki hata nguvu mingi.
Haitaki hadi haitaki effort. Unaona ukishaingisha katikati ya kufuli, una tu unaipanua tu one, unavunja kufuli.
Okay. Na bro, wakati ulikuwa unapiga crime, ushajipata umeingia ndani umekaba, nasikia unatumianga jina kukaba.
So mi kenye nilifanyanga hadi nishikwe ni kuna shughuli fulani hapo tulipiganga. Kuna yani sema tu ni jamaa fulani nilikuwa nimesikia tu ni mblei na wageng, yani unasikianga ule mrazi sugu. So jamaa kuna design alikuwa ameingizia mabeste wangu heshima ndogo. Tukaendanga tukafanya keja yake mbaya. Kufanya keja yake mbaya, mblena akakujanga akalia shida, akalia shida. Akaletanga hadi sasa maaskari kwa hiyo ngori. Na hadi base yenye tulikuwa tunakaanga akakujanga akanini akaonesha hapo. So si after tumesukumwa hapo, mblena alisema yeye hataki pesa. Yeye alisema yeye anataka mali yake yote yenye ilikuwa imechukuliwa irudishwe tu vizuri. Na mali si tulikuwa tumeshafikisha hadi kwa broker ishapimwa. So unaona hakuna venye ingerudi. Sasa ikabaki nimesukuma.
Kaingia ndani.
Na nikaingia ndani.
Uliserve how long uko ndani?
Mimi nilikaanga huko miezi 6 na nikaondokea na nikatoka na bond.
Ulikuwa unasavia wapi?
Nilikuwa hapa industrial area.
Oh, Inda. Kwa mtu mwenye anakusikiza kifupi fupi, ndani kuko aje?
Ndani sikufiti mjama. Huko jo yani hauna ile freedom. Hauna yani huko free, yani huko hakuna freedom kule hata kidogo. Huko yani huko watu wanaumia huko. Huko ni watu wanaumia, huko watu wana mashida. Huko unasikia ndugu yangu alikuwa anasema hizo machawa manini. Kwa chakula ukuli ya kutosha. Chakula yenyewe design imepikwa. Hadi ni Mungu tu.
Unaikula, inabaki tu umeikula juu huwezi kataa, bado kule huwezi kaa njaa. Bado kule ukai kama huku nje. Kule una freedom yenye unakuanga nayo huku hivi nje ya kutembea, kuinteract na wasee, marafiki nini. Huko yani umelokiwa yani. Unakanga tu ndani, uko isolated yani kivyako. Unaona bado yani ukiwa uko tu ndani una mawazo tu mingi. Bado time ikipita unaachwa nyuma. Juu mabeste wako wako nje wanaendelea, huko pale hivyo ndani una hadi form. Una hadi rada venye unaweza jisukuma, unaweza jiboost, uko tu hapo umekaa. So mambo yani tu anakuvuka tu. Unaona?
Okay. So bro, after kutoka na after kuachana na crime, saa hii unafanyanga shughuli gani?
Mimi siwezi sema nafanya shughuli specific. Juu mi hakuna shughuli yani sifanyangi, nachukuanga garbage. Shughuli mtaa ikijipa tu hivi kiasi nafanya, nashughulika hapo. Car wash nafanya. Nini kama gera huku makanga hapa hivi pia nafanya, donda, shughuli ya donda nafanya. Hakuna shughuli mimi sifanyangi. Yani ni kubangaiza tu, yani upate tu ile kidogo ile ya kula hadi na kujikimu.
Okay. So bro, after kumaliza form 4 ushaibadilika ukafanya course yoyote?
Sikubahatika kufanya. Kuna course fulani nilikuwa nimeenda kusomea mechanic, lakini nilikuwa naona hiyo course sikuingiananga. Yenyewe bado kwenye nilikuwa naendanga mboka, Donga alikuwa ananiharass, Donga alikuwa anatutumianga vibaya. Na bado anakaa ni kama hadai kunini hiyo kazi, kuonesha hiyo kazi vizuri. Sasa ikabaki nimeondokea, juu bado nilikuwa nataka pesa. Ikabaki nimeondokea, nimetafuta tena shughuli nyingine ya kufanya.
Okay. So saa hii mtu mwenye anakusikiza na anaweza taka kukusupport at least ujishikilie pia usipate zile temptations za kurudi kwa crime. So mtu mwenye anakusikiza anaweza taka kukusupport, wewe unaweza taka support aina gani?
So mi support yenye naweza kataa kutoka ama wenye wananiona, mi nasema kuna project fulani tulikuwa tumeanza, tulikaa tu hivi kama maboy wa area tukasema kabla ya kukaa tu hivi idle mtaani tunaweza fanya project. So sisi tunafanyanga shughuli ya kusafisha area for free tu, yani tumejitolea tuwasafisha area hadi hizo matakataka zote si ndo tunafanyanga. Tuko tunataka hadi design tuweza pata do, tununue hadi kama ni makuku ama mabata, tuzijenge keja huko chini za kuzilea, tujikimu hadi yani tuji ya mahali na tusaidie hiyo do yenye tutapata kuanzisha hizo mamifugo hadi manguruwe bado tukapata huko chini inaweza kuwa tu sawa.
So,
Nataka tu watu watupige support, saidie tununue hizo mifugo, bado hiyo project yetu tuipanue iende tu mbali, kila mayouth watu wasikie tu fine. Kabla kanga tu idle, unajua mtu akiwa idle mtaani unanga kitu ingine ya kufanya. Hii shughuli tunafanyanga kuibia watu si ati tunafanya juu ni kazi tuko nayo na tumekataa kwa nini kufanya. Ni ati ni ile uko idle msee, huna kazi, huna shughuli, huna pahali pa kukulia, inabaki tu hiyo ndio the only way. Umeona.
Okay. Wow. Shukran sana. So bro, kwa mtu mwenye amesikia story yako na anaweza kusupport kwa hiyo mradi, namba ni
Namba yangu ya simu ni 0768 580 868. 0768 580 868.
jina inaleta nani ki
Jina inaleta Dominic Bwire.
Dominic Bwire. Okay. Sasa shukran sana Domi. Anyway, for our viewers, hiyo imekuwa ni story ya Domi. Ametuambia venye ameingia, alikuwa kwa crime, vitu alifanya kwa crime na venye alikuja akaachana na crime, na pia amesema huko ndani si kupoa. Anyway, for support and help, namba yake tutaweka hapo, reach him through that number. And for our viewers, this has been XPLAINED+254. Thank you for watching hii show kuanzia mwanzo katikati hadi mwisho. Till next time, we say bye bye for now.